Kwa mara nyingine ni kukaribishe katika matukio yaliyojiri hapa kampuni ya huduma za meli kwa takriban wiki nzima ambapo hatujakutana katika mjumuiko huu. Leo hii tutakuwa tukiangazia uwekaji wa mawe ya msingi katika miradi mikubwa minne yenye thamani ya shilingi bilioni 153. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC wafanya ziara katika eneo la miradi bandari ya Mwanza Kusini na kuhakiki utekelezaji ilani ya chama kwa miradi inayoendelea katika bandari hiyo. Tutaangazia pia ziara ya viongozi mbalimbali ambao nao walifika katika makao makuu ya kampuni ya huduma za meli kukagua maendeleo ya miradi. Tuanze kwa kuitazama taarifa hii ambayo hakika imezungumzwa sana katika vyombo vya habari mbalimbali. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019 ambapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alipofika katika eneo la miradi ya serikali panapojengwa meli mpya, chelezo na ukarabati wa meli za MV Victoria na Butiama. Moja ya mambo aliyozungumza katika hotuba yake ni imani yake kwa vijana wanaokabidhiwa majukumu na jinsi wanavyojitahidi kuendana na malengo yake, lakini pia akaupongeza uongozi wa kampuni ya huduma za meli chini ya uongozi wa ndugu Eric Benedict Hamis ambaye ndiye afisa mtendaji mkuu wa kampuni.
Na uopongeza uongozi wa kampuni ya huduma za meli chini ya ofisa mtendaji mkuu wake Bwana Eric Hamis. Hongera sana Bwana Hamisi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuimarisha kampuni yenu. Kampuni ilikuwa imekufa, ilikuwa inaliwa tu, ilikuwa ya ajabu. Na mnafahamu kampuni hii zamani ilikuwa na meli zipatazo 14. 14 ikiwemo meli ya utalii. Lakini kutokana na uongozi mbovu, vitendo vya wizi na ubadhirifu, meli zote ziliisha, ikabaki meli moja tu ya MV Clarias. Lakini tangu tumempata huyu na uongozi mzuri Bwana Hamisi, utendaji kazi wa kampuni umeimarika. Hivi sasa wana meli 4 zinazofanya kazi. Hongera sana, hongera sana. Miaka ya nyuma kama walivyosema, hata mishahara walikuwa hawawezi wakalipiana, ikabidi tutoe serikalini. Lakini hata utendaji ulikuwa wa ajabu ajabu. Meli zikiwekewa mafuta wanauza mafuta watendaji hawa. Mzigo wa kulipia 20,000 unalipwa 1,000. Palikuwa na mizigo hewa, palikuwa na abiria hewa, palikuwa na tiketi hewa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Bwana Eric, tunakupongeza sana, tunakupongeza sana. Na hii inakwenda sasa na maelezo yangu kuwa kwenye serikali hii, saa nyingine wasimamizi wapo wazuri sana, na saa nyingine vijana ukiwapa kazi wanaweza. Lakini nimefurahi pia mipango yako ya kununua meli itakayokuwa inaenda Komoro wapi na kadhalika, na nafikiri hili ni sawa na mimi nalisapoti kabisa. Wewe Samia ulisapoti hilo, Waziri Mkuu ulisapoti, mawaziri mlioko hapa msapoti, wakuu wa mikoa, kwa hiyo wote mnasapoti, si ndio? Basi mwaka kesho, Mheshimiwa Spika, turuhusu tuweke bajeti ya kununua meli.
Eric Hamis ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli. Hapa anatoa maelezo juu ya miradi hiyo.
Kwa ruhusa yako, kutumia fursa hii kutoa taarifa ya miradi minne ya ujenzi wa meli mpya: moja, ukarabati wa meli ya MV Victoria na MV Butiama pamoja na ujenzi wa chelezo cha kujengea meli pamoja na eneo la kufanyia matengenezo ya meli katika ziwa Victoria. Aidha, tunamshukuru waziri wetu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Katibu Mkuu Uchukuzi kwa uongozo mzuri na ushauri wanaotoa kwetu katika kutekeleza miradi hii. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watumishi Wenzangu wa kampuni ya huduma za meli Marine Services Company Limited na wataalamu wote wanaosimamia miradi hii, tunaomba kukushukuru kwa kuwezesha ndoto hii ya muda mrefu ya kuwa na usafiri wenye ufanisi mkubwa, salama na uhakika katika Ziwa Victoria. Hafla hii ya leo ni ya kuweka jiwe la msingi la meli ya ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo katika Ziwa Victoria yenye uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari makubwa matatu, madogo 20, na meli hii tayari imeshapata jina na inaitwa MV Mwanza hapa kazi tu. Na meli hii itatoa huduma katika bandari zote kwenye Ziwa Victoria. Jiwe la msingi la pili litahusu ujenzi wa chelezo. Itatumika kwa ajili ya ujenzi wa meli hii na pamoja na matengenezo yake. Na chelezo hii itakuwa na uwezo wa kubeba meli yoyote yenye uzito wa tani 4000. Hii meli tunayojenga itakuwa na uzito wa tani 3500. Kwa hiyo bado tuna provision ya kujenga meli kubwa zaidi kwa kutumia chombo hichi, Mheshimiwa Rais. Aidha, chelezo hii itatumika kujenga meli nyingine na kufanyia matengenezo meli zote zilizopo kwenye Ziwa Victoria kwa makubaliano ya kibiashara. Jiwe la tatu la msingi litahusu uzinduzi wa ukarabati wa meli za MV Victoria na jiwe la ukarabati la nne ni ukarabati wa meli ya MV Butiama. Haya yote yamewezekana kutokana na msukumo wa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na wewe Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Meli mpya itakuwa na urefu wa mita 92.6. Upana wake utakuwa mita 17 na kimo chake kitakuwa mita 11.2. Aidha, meli hiyo itakuwa na madaraja matatu. Daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 50, daraja la pili litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 316 na daraja la tatu litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834. Vile vile meli hii itakuwa kubwa kuliko meli zote nchini na nchi jirani katika ukanda wa maziwa makuu, Mheshimiwa Rais.
Mhandisi Isack Kamwelwe ndiye waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Baada ya wewe mwenyewe kuamua kutenga fedha na kuanza kufanya kazi hii kubwa katika Ziwa Victoria, na sasa hivi tutaingia na Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa tumeshajenga meli tatu. Mheshimiwa Rais, nilimwagiza mkurugenzi wa bandari, mkurugenzi wa mamlaka ya bandari aanze kuzipitia bandari zote zinazozunguka Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa. Tayari tumekamilisha ukarabati wa bandari ya Kemondo, bandari ya Bukoba, bandari ya Musoma na pamoja na bandari mpya ya Nyamirembe. Sasa hivi tumenunua vichwa viwili kwa sababu bandari ya Kemondo kuna reli na bandari ya Musoma kuna reli. Kwa hiyo tutapeleka vichwa viwili kwa ajili ya kuvuta mabewa. Mheshimiwa Rais, mkono wangu wa kulia hapa kuna meli inaitwa MV Umoja. Imetoka jana Uganda, imeleta mabehewa. Sasa hivi inasubiri kupakia mabehewa mengine ili iweze kupeleka tena port meli Uganda. Meli hii tunataka kuitumia ili tupeleke simenti Bukoba, tupeleke simenti Mara, na inajulikana kabisa kwamba ukibeba mzigo kwenye meli, ukabeba mzigo kwenye reli, bei inapungua.
Hafla hii ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini CDF Venance Mabeyo, mawaziri, viongozi wa chama, viongozi wa dini na viongozi wengine wengi.
Sasa turejee siku ya tarehe 4 ambapo palikuwa na ugeni wa mkuu wa majeshi nchini, na hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa. Mkuu wa majeshi nchini CDF Venance Mabeyo amefanya ziara makao makuu ya kampuni ya huduma za meli, yani Marine Services Company Limited, yenye makao yake makuu jijini Mwanza. Akiwa ofisini hapo amepata nafasi ya kukutana na management ya kampuni na kupata historia ya kampuni pamoja na mipango ya kampuni.
Lilikuwa shirika la reli. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni kitengo tu ndani ya shirika la reli. Lakini mwaka 97 serikali iliamua kubinafsisha shughuli zote za uendeshaji wa meli. Sasa katika zile taratibu za kubinafsisha ndio ikaanzishwa kampuni Marine Services mwaka 97. Nimeandaa kidogo presentation ambayo itaonyesha kwa uhalisia sisi ni nani, tuko wapi na tunakwenda wapi, na tugusia miradi yetu.
General Mabeyo yeye amezungumzia umuhimu wa usalama katika njia za usafiri majini, hasa maeneo ya mipaka, lakini pia amempongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake na mapinduzi makubwa anayoyafanya kufufua uchumi wa usafiri kwa njia ya maji.
Na sisi huku ni sehemu ya kazi yetu. Tumesema na sisi tuje tujifahamishe nini kinaendelea. Ni jambo jema kwa kweli, na hasa tunaposhirikishana. Mara nyingine watendaji wengi wanafikiria wanajeshi ni mipakani tu, na mara nyingine wanatufukuza hata mjini, wanasema nyinyi nendeni mkakule huko mipakani, sisi watu wa porini tu. Nadhani ni kukosa uelewa wa dhana nzima ya ulinzi. Dhana nzima ya ulinzi ni pana, ni pana, hauishii kwenye mipaka peke yake, pamoja na sekta zingine. Na mara nyingi mnaona tunashirikishwa kila mahala, kazi nyingi tunashiriki nasi kufanya kwa kushirikiana na wananchi, lakini kwa kushirikiana na sekta mbalimbali katika utendaji wao wa kila siku. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais, ana muono wa mbali sana, vision yake ni kubwa. Sekta zote ambazo zilikufa nataka kuzifufua. Kwa nini zilikufa? Kwa nini viwanda vilikufa? Kitu kama hicho, ili tuweze kujiimarisha sisi wenyewe. Hatuwezi kuitwa giants wakati hamna uwezo wowote.
Alitembelea pia eneo la miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamiwa na kampuni ya huduma za meli, ambapo aliridhishwa na utekelezwaji wake. Pia alifika katika karakana ya Songoro ambapo ipo meli ya MV Butiama. Meli hiyo imesogezwa huko ili kufanya ukarabati huu uendane na muda. Naam, haya yalikuwa ni ya tarehe 4 mwezi wa 12. Tarehe 2 mwezi huo huo wa 12 alifika mkuu wa jeshi la wanamaji chini Rear Admiral Richard Makanzo. Napo hapa hebu tujikumbushe baada ya ziara nini alisema.
Shukuru sana nimeweza kutembelea hii miradi yote mitatu. Kwanza mradi wa ujenzi wa chelezo kubwa, na pili ukarabati wa hizi meli ya MV Victoria na hii mwisho MV Butiama. Nikilinganisha na miezi miwili ambayo nilikuja hapa nikakagua hii miradi na nilivyoiona kwa kipindi kile, na nikatoa maoni yangu namna ya kufanya miradi hii ikamilike kwa wakati. Nimeona maelekezo yangu yamefanyiwa kazi vizuri sana, na leo nimekuta maendeleo makubwa kwenye miradi yote. Mradi wa Chelezo nimekuta umefikia 68%, na hata unapoambiwa 68% ukaangalia na kazi ambayo imefanyika chini, kwa kweli unakubali kwamba mradi huu utakamilika kama tulivyokuwa tumekubaliana. Kwenye ukarabati wa hizi meli mbili, progress ni nzuri sana, lakini tumegundua kuna kazi ya ziada baada ya meli hizi kupandishwa cherezoni na kufanya sounding, kuangalia mwili wa meli chini ya maji. Tumegundua ile thickness ya plate imepungua. Kwa maana hiyo Tumeagiza kwamba hizo sehemu zote ambazo thickness imepungua, kwa maana kwamba kuna matundu madogo, hizo pleti zitakatwa na kuweka pleti mpya, na utatafutwa muda wa ziada kuhakikisha kwamba pleti hizo zinaungwa na meli inashuka kama tulivyopanga mwezi Machi mwakani.
Naam, hebu sasa tuangazie taarifa hii kuhusiana na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ambao walifanya ziara ya kujionea na kuhakiki maendeleo ya miradi ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, miradi ambayo inagharimu takriban shilingi bilioni 153 fedha za walipa kodi wa Tanzania na inatekelezwa katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini, ambapo kampuni ya huduma za meli ndiyo wasimamizi wakuu wa miradi hiyo. Hebu tujikumbushe nini kilikuwa.
Hapa panaitwa Mwanza Kusini, ni eneo la bandari kuu ya Mwanza. Sikia ya kwamba inajengwa meli kubwa kabisa, ndio hapa mliposimama, ndio mliokanyaga hiyo, ndio imeanza kujengwa, ndio mko hapa kwenye meli. Kwa hiyo ninyi mtaishi kuwaambia watoto na watoto wa watoto wenu kwamba hili dubwana linatembea kabla halijatembea na liliona likiwa linaundwa chini. Ndio hapa ambapo tumesimama. Mradi huu unagharimiwa na serikali ya CCM kwa 100%. Sasa mradi huu unatakiwa utumie muda gani kukamilika?
Miezi 24. Huu mradi utatumia miezi 24 kukamilika na tutakabidhiwa hii meli Januari 2021.
Ni jukumu la wana CCM kupita na kuhakiki utekelezaji wa ilani ya chama kwa kuisimamia serikali inayotokana na chama chao. Kuhusu nini wanafanya wasimamizi wa miradi hii ambao ni kampuni ya huduma za meli na nini fikra zao kuelekea malengo makubwa, huyu hapa Eric Hamis ambaye ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais ana maono makubwa sana na sisi watendaji wake inabidi tuwe na maono hayo hayo na tuweze kufulfill ile mission aliyonayo. Sisi tunataka kujipambanua kama shirika la meli Tanzania. Hatutaki kubaki kwenye maziwa tu. Namshukuru sana mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na naomba mumfikishie shukrani zetu tena kwamba tumefurahi sana na tunashukuru. Hatutamwangusha hiyo meli, itafanya faida kubwa, itafanya biashara kubwa na itatupa heshima nchi yetu. Haiwezekani tukawa tumezungukwa na maji. Bahari ya Hindi toka Tanga mpaka Mtwara kuna kilomita 1200 tumezungukwa na maji. Angalia potential tulionayo. Tuna visiwa ambavyo viko karibu na sisi kuliko nchi yote karibuni. Komoro iko karibu na sisi, Madagascar iko karibu na sisi, Seychelles iko karibu na sisi. Kutoka Komoro mpaka Mombasa ni mbali zaidi, kutoka Durban mpaka Komoro ni mbali zaidi. Kwa nini lile soko tusilitenge? Mheshimiwa Rais anapanua bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anajenga standard gauge. Hii mita gauge ambayo iko sasa hivi ambayo inafanywa ukarabati itatoka kilomita 35 kwa saa mpaka 72 kwa saa, itadouble, hata turnover ya mizigo itaongezeka. Sisi tunafanya nini sasa ili mzigo unapofika Dar es Salaam ambapo kumeongezwa sasa hivi tunapiga milioni 16, tani milioni 16 TPA. Kwa anazungumzia kufikia tani 28,000, 28 milioni. Standard gauge mnafahamu namba zake. Mita gauge inaongezeka spidi mara mbili. Sasa sisi tunafanya nini? Tunajenga meli nyingine ya mizigo. Mheshimiwa Rais ameshatukubali, ameshatupa pesa, tunajenga meli ya mizigo hapa. Mwaka huu wa fedha tumeshatenga fedha kujenga wagon ferry kama hii kubwa kama hii kuliko hii. Yenyewe itakuwa na uwezo kubeba behewa 50. Hii 19 yenyewe itakuwa na uwezo kubeba behewa 50. Tumemaliza kutengeneza specifications, tunatangaza tenda mwezi ujao.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa CCM mkoa pamoja na baadhi ya wajumbe waliofika katika eneo hili nao wakasema neno kuhusu utekelezaji huu.
Mimi nimegubikwa na furaha kubwa sana leo kwa sababu sijui wangapi kwenye mikoa tumepata bahati ya aina hii. Kwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini katika kuokoa muda niseme tu yote haya maana yake nini? Maana yake huu ni uwekezaji. Unamlenga nani? Unamlenga Mtanzania wa kawaida.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Chama cha Mapinduzi, ajenda yake inajipambanua kwamba inamlenga Mtanzania wa kawaida. Sasa kuna hatari ya watu wakiona mauwekezaji makubwa haya, sisi huko Usumani tunaita mauwekezaji makubwa haya, wakasema hayamgusi Mtanzania wa kawaida. Lakini humu ndiko kunakobebwa dagaa, humu ndiko kunakobebwa mifugo, humu ndiko ambako kunabebwa mashudu kupelekwa Uganda, humu ndiko ambako kuna biashara ya mabati kutoka Uganda na biashara zingine zote ambazo Watanzania wa kawaida ndio wanaozifanya.
Mambo ya meli hizi mimi inanikumbusha mbali sana, lakini lazima tuelewe kwamba tangu 1996 wakati ule waziri wa mawasiliano na uchukuzi alikuwa Busiga, William Busiga, aliahidi kujenga meli, haikutokea. Sasa mwaka huu tunajenga, miaka nadhani 20 na kitu. Kwa hiyo bahati nzuri wakati ule ilikuwa CCM na sasa hivi ni CCM, lakini utendaji mara kwa mara unapishana.
Tunawapongeza, tumemwona Bwana wa TANROADS, tumemwona Bwana Eriki, tumemwona Bwana Songoro, Mtanzania anayejenga meli. Kwa kweli maono yao na kujituma kwao wanamsaidia rais wetu kufanikisha ndoto zake na ndoto za Watanzania. Kwa hiyo muendelee kuchapa kazi na sisi tuko nyuma yenu. Tunapomwombea rais wetu na nyinyi tunawaombea.
Mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hii leo nafikia tamati kwa habari hizi ambazo nimekukusanyia. Mimi naitwa Edmond Ruta kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli. Hii ni Meli TV. Meli TV.